Kutoka Green City Mbeya, naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022 ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City dhidi ya Young Africans Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Na sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea hapa. Unaona vibe limekuwa ni kubwa kwa washabiki, ikiwa ni mapema kabisa, lakini pia wamejitokeza hapa kila mmoja akitaka kwenda kushuhudia mtanange huo. Na baada ya kumalizika kwa mtanange huo, baada ya Young Africans Sports Club kwa misimu minne mfululizo kukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao sasa hivi ni NBC, Young Africans wanakwenda sasa kukabidhiwa kombe lao la ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu 2021 2022 katika dimba la Sokoine. Mambo yatakuwa yako vipi? Tufuatilie Mpenja TV. Lakini pia Young Africans Sports Club wanakuambia kwamba wanataka wamalize msimu huu ikiwa tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC wakiwa hawajapoteza mchezo wowote. Lakini kwa Mbeya City wanakuambia katika uwanja wa nyumbani lazima wahakikishe kwamba wanawachania mkeka wao wa kutokufungwa, basi wao wafungwe hata kama watakabidhiwa kombe la ubingwa, basi wakikaa wakumbuke kwamba Mbeya City walitufunga. Mambo yatakuwaje? Dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua nani ni nani. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguru Nchama. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAO, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Boni.
Jezi yangu kabisa ingawa nini?
Jezi yako ionekane.
Utawaambiaje mwananchi wakati umevaa gwanda?
Eti hapa ndo fresh, hata kumwambia mtu wewe mwananchi anaelewa.
Umetokelezea vizuri. Kwanza wenyewe unaona wenyewe watu wenyewe hapa walivyong'aa leo. Kila mtu ameng'aa hapa. Kuna jezi ya Mbeya City umeiona eneo hili?
Ah, zinaweza zikawepo.
Naambia na 10,000 hapa mimi niko wapi? Nani amevaa jezi ya Mbeya City?
Zinaweza zikawepo lakini.
Hamna jezi ya Mbeya City. Anavaa na confidence gani?
Si anaenda kucheza na nyafu anachana mkeka leo kuwafunga.
Sisi leo tunamaliza sherehe yetu leo. Kama kuna anatufunga naanza wapi?
Na hao wanasema Mbeya City wanawafunga leo. Si hapo uwanjani.
Wameshinda wakubwa zao tutufunge huyu mtoto. Toka lini sisi hatupotezi mechi yoyote? Tambua hilo. Unbeaten.
Nyinya.
Na ndio timu ambayo haijafungwa duniani hapa. Duniani angalia hapa Man City kafungwa, Liverpool kafungwa, Madrid kafungwa.
Basi bado.
Bado wapi?
Si ndio mnaendelea leo mchezo wa 29?
Hatufungwi mama, hatufungwi. Ndugu yangu sisi tunapiga kila mechi. Na hii tunaunganisha mpaka msimu ujao ujue.
Yaani mpaka msimu ujao wenyewe mnaunganisha hivi.
Mpaka msimu ujao sisi hatufungwi. Na sio ligi kuu tu, mpaka klabu bingwa kule. Sasa kuna Al kuna Berkane, si kuna nani? Sisi tunawataka wakina Berkane.
Wewe kinachokupa ujasiri kiasi hicho mpaka kusema kwamba mpaka msimu unaokwenda na kimataifa pia mfungwi nani?
Ndugu yangu kikosi. Wewe umeweka kina Faridi Musa umeweka nje, umeweka kina Chico Ushindi pale. Umeweka kina Nkane pale. Wewe wanatoka wapi hawa? Piga kelele wananchi! Sisi tunalaa, sisi tunalaa. Tunalaa JSM mwanangu, JSM sio mchezo.
Unafanya kazi ya nini? Boda boda pipiki?
Mimi ni boda boda hii.
Sasa leo simu unampakia hapa mtani wako.
Nampakia tu, si yatima yule. Utamwachaje yatima? Utende dhambi.
Tima gani?
Utende dhambi yule yatima yule.
Wanafanya vizuri.
Yule nampakia anafanya vizuri wapi?
Na wanasema kimataifa huko mkiingia mwezi mnaingia na mnatoka mwezi huo huo.
Hivi ni kuuliza swali. Na 100,000 mfukoni hapa. Toka ligi inaanza ameshawahi kukaa juu Simba hata siku moja? Si yatima huyo. Huyo yatima.
Tima gani wanasema wamewaachia na nyie msimu huu kidogo?
Wenzake wakina Mbeya Kwanza kule chini kule. Hamna aliongoza ligi. Sisi tunamheshimu ni polisi aliyokaa siku mbili tatu. Sio wengine hao. Piga kelele kwa JSM.
Dada, mimi niko tofauti na wenzangu kidogo.
Wewe kwanza unaitwa nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Devi, natokea Usangu, ni mshabiki wa Young Africans. Ila mimi nitakuwa tofauti na wenzangu. Leo hii tunakabidhiwa ubingwa, ila
Mnakabidhiwa kombe lenu leo.
Tena jipya.
tunakabidhiwa kombe letu. Ila tukienda kimataifa, yani kwa mwaka huu, kwa nilivyoona mimi, yani tusipofika robo finali, mimi sina umuhimu wa kuishi kwenye hii dunia.
Kwa nini unasema hivyo? Kipi kinakupa ujasiri?
Na uhakika na Yanga yangu. Huu Usajili uliopo uliowekwa kwa saizi, mikakati ya Yanga inavyoenda sio kama wenzetu, mara mtangaze fulani, mara mtangaze, wanaishia kupokonywa tu.
Na nyinyi mbona anasema Aziz Ki mmepiga naye picha tu afu hamjamsajili wala nini?
Yule uhakika wewe fuatilia interview hata nani Engineer Said jana ameongeje.
Kasemaje kwani?
Bwana engineer kasema hivi mnite ndio jina
Engineer Said Aziz Ki.
Kasema wapi? Kasema wapi?
Mpenja.
Wewe mbona kama hujaona, kama umesikia sikia hivi?
Ndio nimesikia, nimeona nashinda na simu muda wote.
Engineer Hersi Aziz Ki. Rais huyo ni rais aliongea hivyo. Huyo ni rais.
Kwani mshampitisha kwa rais tayari?
Ni rais huyo.
Mshampitisha tayari.
Nyingi. Hana mpinzani kwanza. Hana mpinzani. Nani ana mpinzani? Nani? Nani anapinga huyo? Msaliti.
Na tunakwambia hivi dadangu amesema hivi, mchezaji yoyote tunamtaka Afrika hapa, sisi tunampata.
Kwamba
Sawa? Sisi tunampata kwa aina yoyote ile.
nyinyi
Tunaweza kumchukua.
Sisi hapa. Umeona? Hebu dada, mimi nikwambie.
Niambie.
Kwanza Aziz Ki unamkuta Mayele. Unakuja unamkuta Simon Msuva.
Msuva naye wenu?
Imeisha.
Imeisha wapi bwana?
Imeisha.
Mbona waongo imeisha wapi?
Hivi nauliza Simba watamkaba nani? Umeona?
Si hawa wachezaji kwani nyinyi mwaoni kwa walivyokuwa wako vizuri?
Wale wazee.
Wana uzee gani mbona watoto wadogo tu?
Watoto wadogo wale.
Handsome boy wanaupiga mwingi.
Sura ngumu kama nyani.
Hakuna bwana.
Sawa. Tunafanya hivi. Sisi tutaombana radhi mwaka kesho. Sawa? Umeona? Tunakwambia hivi. Yaani au hicho kikosi nilichokutajia. Hakuna mtu wa kuruka hapa Tanzania na hakuna mtu wa kutuzuia kama ambavyo hakuna mtu aliyetuzuia mpaka saa hizi.
Sasa mnazuiwa leo na Mbeya City ndio wanasema hivyo.
Hawa wakalime viazi, wakalime viazi, wakalime viazi.
Hawezi nasema hakuna.
Hakuna. Sisi kwa moto huu mimi nakwambia hapa watachanganikana hapa.
Hamna kitu kama hicho. Yaani hamna.
Kwa nini hamna?
Kwanza yani kikosi chenyewe jinsi kilivyo kwanza. Jinsi kilivyo. Yaani kwanza nakuta Simba yani kwa saizi jinsi walivyo kwa saizi. Kwa leo wamekuja kwa sababu saizi wana dabi mbili. Wenyewe wanachoangalia ni Mpole na Mayele. Ndio kitu ambacho kibaki kwao.
Wewe unaangalia nini?
Vyote kwa sababu ukiangalia leo kombe lishachukua, maana yake tunaenda kutangaza. Na Simba hicho kitendo wamekifanya 2003. Cha heshima yaani kombe kuwa tayari mmeshatangaza kabla ya kwenda kulichukua.
kwamba
Yaani nyinyi mnataka mpaka mechi za mwisho mhakikishe kwamba sio nani ashinde, mnaangalia nani, si hicho tuangalie. Kombe lile pale unaliona. Maana kombe si tulikuwa tumeshaliweka.
Alafu
kitu ambacho nitakiwa ujue ambacho wewe labda wewe ukakijua ni kwamba
ndevu za matola.
Nani mimi sasa huyo?
Naona wewe hujui sasa.
Yaani wewe tena unanielekeza mimi. Basi nitarudi baadaye unielekeze. Twende kwa wewe umesema bwana Msuva ni green na yellow.
And yellow.
Nani kakwambia?
Mama.
Geuka kwa huku sasa.
Yaani Msuva ni green and yellow kwa sababu ameshapata lunch time na Engineer Hersi Said. Ukila chakula na engineer wewe ni green and yellow.
Nani kasema?
Ya, tumesema mama, ndio tunajua. Kama utaki kujua ingia kwenye account pale utaona yeye mwenyewe ndiye wa kwanza kulike. Baada ya sisi kusema Msuva green and yellow na vibe lake mwaka huu, kwani yeye haoni kikosi kilichopo huku aenda akacheza na nani kule mamangu?
Vibe likoje la mwaka huu?
Vibe la mwaka huu kwanza, vikombe vitatu. Mshenga sisi Simba ni mama mkwe wetu kwa sababu mtoto wake Coast ndio namna gani ndio anatukabidhi ubingwa wa ligi kuu, anatukabidhi ubingwa wa Azam Federation na tutafungua naye ngao ya hisani kombe tatu. Coast ndio anatukabidhi sisi. Mama mkwe atulie pembeni, ni maumivu tu.
Sasa mbona Coast nao kule wanasema wamejipanga vizuri, wagosi wa kaya.
Kujipanga lini? Mwaka huu kwenye kikosi kipi cha mwaka huu cha kuvunja historia?
Wamejipanga kule FA.
Mara hatoki na Tanzania na Polisi Tanzania tumetoka. Mara hatoki sijui Coast Tanga tumetoka.
Kwanza Coast sisi hatuwezi kufika naye kwenye matuta.
Kuna timu tumepiga mpaka mara tatu. Wa kwanza kumpiga goli tatu Geita.
Hatufiki kwenye matuta na Coast sisi.
Tumepiga mara tatu Geita. Tumepiga ligi kuu huku home and away. Tumempiga na kwenye Azam Federation. Wa pili kumfunga mara nyingi Simba.
Sasa hiyo kunesa hiyo, subiri kwanza.
Tumepiga ngao ya jamii.
Subiri kwanza, hii swaga yako hii, mbona kama unanesa sana, unataka kulala au? Kwa furaha yako.
Yani vibe hii, huu mzuka Umetoka tangu juzi airport Songwe. Waulize wao, wamekanda kule wanasubiria timu, timu imekuja na toroli saa 12 jioni hapa. Wao wako uwanjani kule.
Timu gani ilikuja na toroli?
Si hao hao.
Simba.
Wapi? Wewe umeona?
Makolo mama makolo.
Simba, Simba, Simba. Alafu sisi tulichobakisha ni kitu hiki kimoja.
Hey.
Coastal Union sisi hatufiki naye kwenye matuta. Dakika 45 wamelala. Na akishalala sisi tuliosubiria tunataka tuchukue ndevu za Matola.
Kwamba
Ndevu tu tuondoke nazo maana iliweje?
ili iweje?
Kapuni.
Yaani kwa maana gani?
Tuna kazi nazo.
Mnazipeleka wapi?
Mule kwenye makombe mengi ndo tunaweka mle. Kama yani za kufutia.
Haya bwana. Mnafutia nini?
Makabati.
Lakini pia tuna sisi hatuwanyimi watu fursa.
Makabati na makombe yaliyojaa mle ndani.
Tunawapa fursa waje wajifunze kwetu, lakini pia tunawakaribisha siku ya sherehe ya kukabidhiwa sasa rasmi ubingwa wa ligi kuu pamoja na Azam Federation. Tarehe itafanyika pale pale Dar es Salaam. Ila kila mtu na kitengo chake.
Tarehe itafanyika.
Sherehe itafanyika Dar es Salaam. Kila mtu na kitengo chake. Prison watakuwepo kwenye burudani, Geita watakuwepo kwenye mapambo, mazahabu zahabu. Wao wenzetu jikoni kuosha vyombo vyombo nini nini, wajage nao. Kitengo chao kime oyo.
Hizo ni tambo za washabiki. Unasema
Mbeya City hapa Yanga hajawahi kumfunga. Kama unakumbuka rekodi nyingi tu tuliwapiga tatu kipindi cha kina Shadrack Msajigwa, Mbeya City akiwa ameingia ligi mara ya kwanza.
Kwani rekodi si zipo kwa ajili ya kuvunjwa?
Zipo. Haijawahi kuvunjwa. Unaona?
Lakini si zipo kwa ajili ya kuvunjwa.
Hayo mambo yako tu ya kusema bwana mke wako kakupiga, unaweza kusema bwana nimwachilie yeye apate nafasi asifike. Haijawahi kutokea. Wako wako tu. Ndio naongea hivyo. Sina maneno mengi.
Sawa.
Vitu vishapikwa hapo, waje waliwe.
Haya, hao ni wananchi ambao wamejitokeza katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Mbeya City dhidi ya Young Africans Sports Club, mchezo ambao utachezwa saa 9:30 za alasiri hapa. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, tuko jijini Mbeya kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mchezo huo, na baada ya mchezo Young Africans Sports Club kukabidhiwa kombe lao la mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2021 2022 mapema kabisa, lakini washabiki, wadau na wapenzi wa soka wamejitokeza.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.